Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kuzungumzia fadhila za swala mbalimbali za faradhi na sunna, ambapo jana tulikumbushana kuhusu swala ya dhuha na fadhila zake. Leo inshallah tutakumbushana kuhusu sunna za rawatib, sunnati rawatib. Sunna hizi ni sunna ambazo zinaswaliwa katika mchana na usiku wa kila siku, na sunna hizi zina mapokezi mawili. Kuna mapokezi ya rakaa 12 na kuna mapokezi ya rakaa 10, na yote haya yanakubalika. Na sunna hizi huswaliwa rakaa 2 kabla ya swala ya alfajiri. Kwa mapokezi ya rakaa 12 unaswali rakaa 4 kabla ya swala ya dhuhuri na rakaa 2 baada ya swala ya dhuhuri na rakaa 2 baada ya swala ya magharibi na rakaa 2 baada ya swala ya isha. Ama kwa mapokezi ya rakaa 10 kuna swala ya dhuhuri kablia 2 na baadia 2. Hadithi iliyopokelewa na Ummu Habiba radhiyallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, anasema nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man salla 12 rak'ata fi yawmin wa layla, yule atakayeswali rakaa 12 katika kila mchana na usiku wake, kawa mtu anaziswali hizi, bunia lahu bihinna baitu fil janna, mtu huyu atajengewa nyumba katika pepo. Qalat Ummu Habiba, akasema huyu Ummu Habiba mke wa Mtume, fama taraktuhunna mundu samituhunna min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sikuwahi kuziacha hizi swala kutoka nilipoyasikia maneno haya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, ikiwa huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye anatamani kuona anajengiwa nyumba katika pepo, mimi na wewe je? Ikiwa sisi tunawania tupate nyumba za hapa duniani, nyumba bora ni ya akhera. Tudumu na kuswali swala hizi ili tupate nyumba nyingi kiasi tunachoweza katika pepo. Na katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, hafidhtu minan nabii sallallahu alayhi wa sallam 10 rakaat, nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mwenye kudumu kuswali rakaa 10 kila siku, yani rakaataini kabla dhuhur, rakaa 2 kabla ya dhuhuri, wa rakaataini baadaha, na rakaa 2 baada ya swala ya dhuhuri, wa rakaataini baada al-maghrib fi baiti, na rakaa 2 baada ya swala ya maghribi anaswali nyumbani kwake, wa rakaataini baada al-isha fi baitihi, na rakaa 2 baada ya isha nyumbani kwake, wa rakaataini kabla salati subhi, na rakaataini kabla ya swala ya asubuhi, naye pia atajengewa nyumba katika pepo. Hii ni nafasi adhimu sana kwetu sisi. Mimi na wewe tunatamani tuwe na nyumba hapa duniani. Vipi kuwa na nyumba katika pepo ikiwa kila siku unaswali raka hizi unajengewa nyumba kila siku? Ukiishi miaka yako 60 hapa, manake wewe utakuwa una nyumba ngapi? Una mji mzima katika pepo. Kwa nini tuiache nafasi hii? Na katika wakati huu wa dhuhuri unaozungumziwa rakaa 4 au rakaa 2 kabla, pia kuna fadhila nyingine iko hapa katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Ummu Habiba radhiyallahu anha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man hafadha ala arba rakaati kabla dhuhuri wa arba baadaha, yule atakayehifadhi, yani atakayedumu na kuswali rakaa 4 kabla ya swala ya dhuhuri na rakaa 4 baada ya swala ya dhuhuri, haramahu Allahu ala nar, Allah subhanahu wa ta'ala atamweka mbali na moto. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya leo ziko swala za aina mbili. Kuna sunnati rawatib itakayotufanya tupate nyumba katika pepo, na kuna rakaa 4 baada ya swala ya dhuhuri. Wanawachuoni wanasema unaswali ile rakaa 2 ya rawatib kisha unaongeza nyingine 2, zinakuwa 4. Hii maana yake ni kwamba itakufanya wewe moto uwe ni haramu kwako. Kwa nini usiswali swala hizi ukapata nyumba katika pepo na ukaharamishiwa moto? Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kudumu na swala hizi za sunna na za faradhi, Allah atujalie katika wenye kujengewa nyumba katika pepo na wenye kuharamishiwa na moto wa Jahannam. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.